Alright, kwa watu ambao wanatafuta mafanikio, mafanikio sio matokeo ambayo wanakutana nayo mwisho wa safari. Mafanikio ni matokeo ambayo wanayapata kila siku. Mafanikio yao yanatengenezwa na mambo ambayo wanafanikiwa kuyapata kila siku kutoka kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana nini kinatokea kwenye maisha yao kila siku kuliko kile ambacho kitakuja kuonekana miaka 10, 15 ijayo, kwa sababu kile ambacho kinatokea kila siku ndicho ambacho kinatengeneza kile ambacho kitaonekana na wengine miaka 15 ijayo. Ndio maana huwa tunasema kwa mtu ambaye anapambana kufanikiwa, be it kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye project fulani ambayo anaifanya, kwake yeye mafanikio yake ni kitu dhahiri, ila kwa watu wengine ndo kitakuja kuonekana miaka mingi ijayo. Sasa kwenye hii session nataka nizungumze na wewe kuhusu mifumo 6 ambayo inatoa garantii ya wewe kuweza kutengeneza ukuu, kuweza kutengeneza mafanikio na kuweza kutengeneza utajiri. Tofauti kubwa kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye maisha na wale ambao wanaishia kuota ndoto ya kutoboa ni namna ambavyo wanafanya maisha yao. Na hii mifumo 6 ukiizingatia italeta tofauti kwenye kazi zako, italeta tofauti kwenye familia yako, italeta tofauti kwenye pesa zako, italeta tofauti kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Mfumo wa kwanza ni ukuaji wa kiroho. Tunaposema ukuaji wa kiroho tunamaanisha mambo yote ambayo hayaonekani kwenye ulimwengu wa mwili na nyama, mambo yote ambayo hauwezi kuyashika, mambo yote ambayo hauwezi kuyaona, ndiyo mambo ambayo yako kwenye ulimwengu wa roho. Na kama vile ambavyo tunaelewa, maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu kinachoonekana kilianza kwenye ulimwengu usioonekana. Kama hakikuanza na idea, basi kilianza na business plan, ndio ikaja biashara. Kama hatukuanza na ujenzi wa tofali, tulianzia na kutengeneza ramani ya hiyo nyumba, ndio tukaja kutengeneza hiyo nyumba. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu huu unaoonekana kinatokea kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa unatakiwa kujenga kwenye eneo lako la kiroho. Na hapo ndio ambapo watu wengi wanapigwa kwenye maisha yao, kwa sababu watu wengi hawako sensitive na ulimwengu wa kiroho. Watu wengi wanaassume maisha yanaanzia tu kwenye kufanya, lakini kabla ya kufanya watu huwa wanakaa na mambo yao, wanatengeneza vitu vyao kwenye ulimwengu wa roho, ndio ambapo wanatokea kwenye kufanya vitu ambavyo vinatokea. Sasa kuna mambo kama 4 ambayo yanaweza yakakusaidia kutengeneza muscles kwenye ulimwengu wa kiroho. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na kawaida ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amekuumba. Mungu ndiye ambaye anakupa muscles za kuweza kukua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe na kawaida ya kusoma neno la Mungu. Kama hautakuwa unasoma neno la Mungu, hautamjua yeye, na kama hautamjua yeye, hautajijua wewe. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya, lazima uwe na ibada. Ibada itakusaidia kutengeneza mahusiano yako binafsi na huyo Mungu ambaye amekuumba. Mtu mwenye ibada ni tofauti na mtu ambaye hana ibada. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya, unatakiwa kuwa unafanya maombi. Uwe na mawasiliano kati ya wewe na Mungu wako. Maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Hata unapoenda kuomba akusaidie kitu, unawasiliana naye. Kama sisi ambavyo duniani tunatumia message, WhatsApp, sijui tunapigiana simu, mawasiliano kati ya mtu na Mungu wake ni njia ya maombi. Na jambo la nne unalotakiwa kuwa unalifanya, unatakiwa kuwa unafanya tafakari. Nikuhakikishie, mfumo namba 1 unaotengeneza maisha yako yote, unaoamua hatma ya maisha yako yote ni ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo hakikisha unawekeza hapo. Namba 2 ni kuwekeza kwenye kujiendeleza kimaarifa. Maarifa yanaamua kiwango cha maisha yako. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye ana maarifa na mtu ambaye hana maarifa. Ukweli ni kwamba tatizo kubwa kwa watu wengi ni ukosefu wa maarifa. Wengi hawana taarifa za kutosha, hawana maarifa yaliyokamilika. Wengi hawana maarifa sahihi, wana taarifa za kuashumu au pengine wamedanganywa kabisa. Na wengi hawana taarifa za wakati. Unakuta mtu ana taarifa ambazo zilileta matokeo miaka ya 90 na miaka ya 2000. Sasa hivi tuko miaka ya 2020, mambo yameshabadilika. Kwa hiyo lazima uwe na taarifa zilizo kamili, uwe na taarifa zilizo sahihi na uwe na taarifa za wakati.
Taarifa zitakusaidia kufungua milango. Taarifa zitakusaidia kuziona fursa. Taarifa zitakusaidia kuconnect na watu na kukuwezesha kujua nini hasa ni cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kwa hiyo wekeza kwenye maarifa. Maarifa hautakiwi kuacha kuyatafuta kila siku. Siku ambayo utaacha kutafuta maarifa ndio siku ambayo utaanza kuporomoka na kupoteza kwenye maisha yako. Eneo la nne eneo la tatu unalopaswa kujenga kwenye maisha yako ni kuwekeza kwenye mahusiano ya kimkakati. Hakuna mtu ambaye anafanya maisha yake peke yake hapa duniani. Kila vitu tunavyovipata tunashirikiana na watu wengine, na kuna tofauti kati ya mtu ambaye hana mahusiano na yule ambaye ana mahusiano ya kimkakati. Nikwambie kitu rafiki yangu, marafiki sio watu ambao wanatokea tu anyhow. Marafiki ni watu ambao unatakiwa kupanga na kuwatafuta. Kuna watu unawahitaji kwenye maisha yako, hawawezi kupatikana kwenye mzunguko wako wa kila siku. Unatakiwa kuweka bidii, kuweka mikakati ili kuweza kuwapata. Kwa lazima uwe na mikakati ya kutengeneza mahusiano. Mfumo wa nne unaohitaji kwenye maisha yako na ni uwajibikaji na uongozi. Lazima uwe na mfumo unaokuwezesha kujenga nidhamu ya kuwajibika na kuyaongoza maisha yako. Tofauti kati ya watu wanaofanya vizuri na wasiofanya vizuri iko kwenye uongozi na uwajibikaji. Kuna mtu anaassume changamoto ambazo zimemkuta kwenye maisha yake, kufeli ambako amefeli kumesababishwa na mtu mwingine. Unapoamini ni mtu mwingine ndiye ambaye anabeba wajibu wa matatizo yako, automatically unakuwa umepoteza uwezo wa kuweza kuwajibika na kuyaongoza maisha yako. Kwa hiyo lazima utengeneze uongozi na uwajibikaji. Uwe na maono, uwe na malengo, uwe na mikakati na uwe na mpangilio wa maisha yako. Maisha yako yanaamuliwa na wewe, na wewe unayaamua maisha yako kwa kuwa kiongozi na kuwajibika na kila kitu kinachokuhusu. Mfumo wa tano unaotakiwa kuujenga kwenye maisha yako ni usimamizi wa fedha na rasilimali. Fedha zako sio tu unaishia kuzitafuta, lakini unapozipata lazima ujue namna ya kuzibakisha mkononi mwako na kuweza kuzizidisha. Kosa kubwa wanaolifanya watu wengi ni kuwekeza kwenye eneo moja la kutafuta pesa na kutokuwa makini na matumizi na mambo mengine. Ndio maana unakuta kadiri ambavyo mtu anaendelea kuzidisha kupata pesa ndivyo ambavyo matumizi yake yanazidi kuongezeka. Unatakiwa kuwa sensitive kwenye namna ya kumanage na kuzidisha pesa zako. Lakini sio tu pesa, rasilimali nyingine ni kama muda, nguvu zako, vitu ambavyo viko kwenye mikono yako. Lazima uwe na uwezo wa kuvisimamia na kuweza kuvitunza hivi vitu ambavyo vinapatikana kwako. Na mfumo wa sita na wa mwisho ni uwezo wa kujenga na kulinda afya. Unahitaji afya. Haitakuwa salama sana kama utatafuta mafanikio na pesa kwa nguvu nyingi, alafu baadaye uje kutumia vitu vyote ambavyo ulivitafuta kwa ajili ya kutengeneza afya. Wakati unatafuta maisha, wakati unatafuta mafanikio, unatakiwa kupigana kuilinda afya yako. Nina uhakika utakuwa umejifunza kitu fulani. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.